Karibu Abnock Media. Leo kwenye Abnock Media nitaelezea jinsi ya kuinput cheat zako kwenye game lolote la GTA ambalo umedownload kwenye simu. Step ya kwanza ni kwa uende Play Store ukadownload application inaitwa Hackers Keyboard kama hii unaoiona hapa. Hackers Keyboard. Ukisha i-download utaifungua. Ukishafungua itaonekana kama hivi. Utaanza step ya kwanza, utabonyeza hapo juu palipoandikwa enable keyboard. Utapabonyeza, utai-enable kama ilikuwa haijaenablewa, utai-enable. Utashuka tena chini, utabonyeza pale sehemu walipoandika input method. Utapa click pale, utabonyeza Hackers Keyboard. Baada ya hapo utaenda kwenye settings. Utashuka chini hadi kwenye sehemu walipoandika use permanent notification. Utai-enable hiyo use permanent notification. Baada ya hapo hiyo hacker keyboard utakuwa unaipata kwenye notification bar. Ukigusa keyboard inafunguka. Ukigusa tu keyboard inafunguka. Sasa ngoja nionyeshe mfano kwenye GTA 3. Huu ni mfano tu. Sasa huu ni mfano. Mfano nataka niweke cheat ya aina yoyote. Kwa mfano nataka niweke cheat ya labda bulletproof. Nitashusha notification bar, nitagusa ile show hackers keyboard, afu nitaandika ile cheat yangu. Mfano nikiresume cheat itakuwa imeshajiandika. Kwa mfano tuna cheat nyingine, utashusha notification bar, utaenda kwenye show hacker keyboard, utaandika cheat yako. Pia hii method ninayotumia leo inaweza kutumika kwenye game lolote. Yaani namaanisha GTA Vice City, GTA San Andreas, GTA 3, GTA 4 na GTA 5 kama unaona kwenye Android. Asante sana mtazamaji, naomba subscribe channel yetu na ulike hii video. Kwa heri.